Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Uelekeo wa Bongo Movie kwa mwaka 2018, wewe binafsi unauonaje?
Uko poa tu, naona kama kuna mwamko tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Ya, watu wamezinduka walikokuwa wamelala.
Okay. Kuna ile dhana ambayo ilikuwepo, watu imani kanaondoka kwamba inawezekana Bongo Movie labda kuna siku ikafikia mwisho. Kwa mwaka huu sasa, kipi ambacho unahisi kimeongezeka kipya ambacho unajivunia kwenye tasnia?
Ule uspidi wa kufanya kazi naona umeongezeka, na hata wenyewe waliokuwa wanaongea hivyo ni mashahidi, wameona premiere kibao zilizokuwa zinafanyika, kazi nzuri ambazo zinatoka. Naona sasa hivi kuna matamthilia mengi. Kwa hiyo kiukweli ile dhana naona kama inaanza kushuka. Yaani tunajaribu kutafuta jinsi ya kuifuta kabisa. Na naamini mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu maybe ama mwanzo wa mwaka ile dhana itakuwa imepotea kabisa.
Okay. Dhana itakuwa imepotea, lakini pia kuna wingi wa tamthilia sasa hivi. Nini kimechangia tamthilia ziwepo nyingi? Ni kwamba zinalipa kuliko movie za kawaida?
Sio mbali na malipo, Watanzania walikuwa wanataka kazi. Kwa hiyo unajua unapoamshwa ulipokuwa umelala ni lazima uonyeshe watu kwamba siendi kulala tena. Naamka naanza mwendo upya. Kwa hiyo ni kitu nahisi ni katika moja ya vitu vya ku prove wrong wale watu waliosema kwamba hii tasnia sasa hivi imekufa. Umenielewa? Kwa hiyo watu wanajaribu kurudi kwa mtindo ule. Sijajua kwa nini filamu kidogo kwa sasa hivi ziko nyuma. Maybe sijui distributors ama ni nini, lakini naona kweli tamthilia ziko nyingi. Lakini mi kwangu naona it's fine kwa sababu watu walikuwa wanataka kazi na ndio kazi zenyewe hizo. Yes.
Okay. Kulikuwepo na ule ushindani wa movie za nje ambapo wasanii wengi walalamika kwamba watu wanaangalia sana movie za nje kuliko za ndani. Unahisi kwa kipindi hiki kutoka kipindi kile malalamiko hayo yametokea, imeweza kucompete vizuri na movie za nje?
Movie za nje ni za nje na ndio maana zinaitwa movie za nje, na za nyumbani ni za nyumbani. Kwa hiyo, kwa mimi binafsi naona kwa sasa kidogo kuna ka movement fulani hivi kameongezeka kutokea huku kwetu nyumbani. Nikiongelea swala la tamthilia za nje kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, hiyo kitu ilikuwepo tangu awali na hatuwezi kuipinga, na achana na tamthilia hata filamu zenyewe. Na hii haifanywi kwa nchi yetu tu, inafanywa karibia nchi nyingi sana. Unaweza ukakuta nini tamthilia ama movie imeaktiwa Kizungu, inaenda kutranslatiwa Kichina. Kwa hiyo hilo swala kwangu mimi naona kama niliacha kama lilivyo, kwa sababu na mimi pia ni mmoja wapo wa wafanyakazi katika hicho kitu. Kwa hiyo naomba nisiliongelee kwa sana. Yeah.
Kuna wasanii wengi wa Bongo Movie. Ilikuwaje ukapata uhusika wa Gusha Hatum kwenye Sultani?
Ukiongelea swala la mimi kupata nafasi kwenye Sultani kama Gulsha, kwanza ni kurekebishe kwamba haikuangaliwa kwamba eti wewe ni Bongo Movie, na ndio maana kwenye dubbing ile hapa, yani timu ile ya dubbing ambayo tuko pale, wachache sana ni wasanii, lakini wengi ni watu tu wa kawaida. Yani si ile ni wasanii, lakini si wale wasanii ambao wamezoeleka kwamba wana majina. No. Sikujua, lakini nahisi vigezo vyao vilijitosheleza kwangu mimi kuona kwamba mimi nafaa kucheza kama Gulsha. Yeah. Ingawa simpendi, lakini lazima ni inavyofika time nicheze kama Gulsha, inabidi tu nicheze kama Gulsha.
Uhusika huo sasa wa Gusha, kuna kitu chochote ambacho umekuongezea kwenye career yako ya uigizaji?
Kiukweli yes. Naweza nikasema kwenye career yangu ya uigizaji kwa uhusika wa Gulsha, kuna vitu najifunza kupitia yeye, ingawa mara nyingi mimi sipatagi sini za yani sipatagi character ya Gulsha. Mara nyingi mimi nachezeshwa jini, msichana mkorofi mkorofi, sini za kulialia, sichezeshwi ile mtu mwenye roho mbaya. But ukiniambia imenipa nini kingine ambacho nakijutia ni watu kunichukia. Unajua mpaka najiuliza, hivi what if mimi ndo ningekuwa Gulsha, yani mimi mwenyewe ndo nimeact. Hapa tu naingiza sauti lakini napokea maneno, michambo, kuchukiwa, mtu anakuambia sasa sikupendi, anasahau kwamba mimi nasimama kama yule lakini si mimi. Yani yule Gulsha si Esha na huyu Esha si Gulsha, ila mimi tu namwakilisha kwa kumtafsiri kwa lugha yangu mimi. Ya, kwa hiyo Najifunza ingawa napata chuki pia, lakini ni kazi.
Wanaoyasema mitaani, muonekano wa Gulsha Hatum, uhusika wake unashabiana kidogo na maisha yako ya kawaida. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hilo?
Wewe unawaamini?
Mimi ninavyoona kwa mbali, sijui wewe.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi kwanza na bahati ya mtu akiniona ananiona mkorofi sana. Na muonekano wa ukali, watu wananiambia wananiona mimi mkali, lakini sijabahatika kuona mtu akiniambia tunakuona una roho mbaya. Kwa hiyo hiyo comment ndo kwanza naisikia kwako unaposema kwamba maisha ya Gulsha kidogo kwa umbali yanashabiana na yangu. That is a big no.
Biashara. Mbali na movie unafanya biashara. Ni lini ulifikiria kwanza kufanya biashara na kwa nini ulichagua biashara ya chakula? Kipi ulikiona?
Tukiongelea biashara na sanaa, kwa nini nilichagua biashara? Mimi niko kwenye hii industry na hii kazi tunayofanya haina ile ya pesa chap chap. Umeelewa? Ni kwamba mtu akae atunge story yake, afikirie hii character inamhitaji Esha. Labda kwa mwaka unaweza ukaitwa mara mbili. Sasa ile hela ya mara mbili wewe inaendesha maisha yako. Kwa hiyo nikasema hapana, mimi najua kupika, napenda kupika, na enjoy ile kupika. Kwa nini hichi kipaji changu nisikitumie kujiingizia pesa? Mimi napenda pesa ya pale kwa pale. Sio kwamba nikae nisubirie hela we, hela yangu nikitoa nataka iwe inarudi hapo hapo. Basi nilianza kupika, lakini sikuwa nimeanza kujitangaza. Lakini baada ya kujiona na followers wengi na mashabiki wengi, kwa nini nisiwatumie watu kunisapoti? Na pia itakuwa ni mojawapo ya mimi kukutana nao. Kwa sababu mtu akija pale atanikuta jikoni, asiponikuta jikoni atanikuta namhudumia. Nikasema tu acha nifungue biashara ya chakula. Namshukuru Mungu nikafungua na iko vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda ndio maana nikakifanya. Kupitia biashara yangu, support ninaipata kutoka kwa wasanii wenzangu ni wengi, sitaki kuwataja majina, lakini ni wengi, namshukuru Mungu. Na si kwenye biashara tu ya chakula, hata saluni. Unajua mimi na saluni Ya, na Buheti House of Food na Buheti House of Beauty. Kwa hiyo kote kote nawapata wenzangu wananisapoti, ingawa anyway, haya tuendelee.
Tuongelee mahusiano ya urafiki. Ni lini rasmi ulianza ule ukaribu kabisa, undugu na Alikiba?
Alafu nilijua tu hili swali litakuja, ingawa sikulitegemea kama litaulizwa huku katikati katikati. Anyway, mimi na Alikiba kwanza tulikutana mwaka 2011. Alitukutanisha Mtunis, ilikuwa kwenye movie ya Mrembo Kikojozi. Nakumbuka ndio kipindi hicho baba yule anaanza kutoka toka na Cinderella, I think. Sijui hata ilikuwaje, basi tu nikatokea kumpenda. Unajua mimi yani sielewi. Mimi hata ukiniuliza nini kikufanya umpende yule, basi tu unajua kuna ile mtu tu unampenda for no, yani sijui, yani hivyo mimi sielewi hata nielezeje. Na kuna mtu ushawahi kukutana na mtu anakuambia, mimi yule Esha simpendi. Kwani umpendi? Basi tu mimi simpendi. Umeona? Kwa hiyo hali na mimi pia ilinitokea. Lakini kadri nilivyokuwa yani miaka inazidi kwenda, nikawa kwanza napenda sasa naanza kuvutiwa na ule uimbaji. Umeelewa? Ule uimbaji wake, ana kama ile madrasa tone, yani akiimba kama unakisikia kikaswida kwa mbali, mara hivi. Yeah, na lifestyle yake pia ikawa imenivutia. Si mtu wa kuweka vitu wazi. Ana maisha fulani hivi kidogo ambayo hata mimi na kuna baadhi ya vitu vichache sana najifunza kupitia kwake. Ya mfano marafiki, Alikiba sidhani kama ni mtu wa marafiki sana. Umenielewa? Kwa hiyo hicho kitu hata mimi pia nishajifunza. Hata ukiingia kwenye page yangu mimi huwezi kukuta nimepost eti niko na rafiki yangu. Never. Huwezi. Mimi nina uhakika naweza nikakwambia nenda kaangalie kwenye post yangu. Ukiona mimi nimepost sijui niko na rafiki yangu hoteli fulani, we are having fun, sijui na nini tunakula bata. Huwezi. Kwa hiyo nimededicate maisha yangu, rafiki yangu awe ni kazi yangu na familia yangu. Kwingine tutabaki tu kwa mashabiki. Kwa hiyo Yani I think nimekujibu kidogo eh? Mimi napenda kuongea, nimeifafanua.
Kitu gani kinakukwaza kutoka kwake?
Si kwa ubaya, but Alikiba ana umwinyi fulani hivi. Ilo akatae akubali, ana umwinyi fulani hivi, yani ule wa kuridhika. Siwezi jua ni yeye mwenyewe ama ni management yake inambadili yeye kuwa hivyo, lakini naweza nikasema hata asilimia kubwa yeye mwenyewe anachangia. Kwa sababu management inakaa inaongea na yeye, si ni wanashauriana. Kwa ile tabia yake ya kurelax sana ni kitu ambacho kinanikwaza, lakini kwa sababu nampenda inabidi ni akubali madhaifu yake na mema yake. Kwa hiyo yani ndio hivyo tena, bora liende, mimi naenda tu. Lakini kuna vitu kweli vinanikwaza kwake. Alafu hiki kingine nitamwambia mwenyewe tukionana tena.
Marafiki wanasupport kile ambacho nakifanya. Juzi kwa birthday ya mwanao Kabula aliposti na Bongo Movie wengi waliposti, lakini watu najua ukaribu wako na msanii wa Bongo Flava Alikiba na familia yake, manake Abdu Kiba na Zabibu. Kuto post wishes ya birthday kwa Zabibu, Ali na Abdu Kiba, kama binadamu wa kawaida ulijisikiaje?
Yaani sijajua kwa nini watu hii kitu waliiweka sana kichwani, kwa sababu mapenzi ya watu hayaonyeshwi kwenye Instagram. Umeelewa? The way watu mnaishi, mnathaminiana, inatosha sana. Si lazima mtu eti aonyeshe kaposti ndo nijue ananipenda. Kuna wengine wameposti, labda wameposti kinafiki, na ambao hawajaposti fine, lakini kama wangeposti kuna mshawasha fulani hivi wangeuongeza, kwa sababu sikutaka kuliongelea, ila watu waliongea kuhusu hilo. Mimi naweza nikasema mimi ni msanii, mimi si mtu wa kawaida. Mimi ni msanii na watu wangu na mashabiki zangu ambao wananisupport. Umenielewa? Ile kitendo cha mimi msanii kuwagawa mashabiki zangu na kwenda tena kumsupport msanii mwingine, kuwekeza nguvu zangu kwa mtu mwingine, kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine, tayari hiyo ni heshima kubwa sana nimewapa. Kama yeye na familia nimewapa heshima kubwa sana. Kwa sijui wenyewe, hiyo ni lifestyle yao ambao labda wameamua kuishi, mimi siwezi kuingilia. Muhimu ni kwamba najua tu tuko vizuri. Nilitamani lakini haikuwezekana. Umenielewa eh? Kila mtu ana reason yake, kila mtu ana sababu yake kwa nini hajafanya vile. Na tukiongelea kwa Kiba, narudi pale pale kwamba ana umwenye fulani, na siwezi kumlaumu sana kwa sababu kwanza nahisi yale ni maisha ambayo amejichagulia. Naomba nikupe mfano. Zabibu yuko Insta, Abdu yuko Insta, Amina mke wa Ali yuko Insta, mtoto wake yuko Instagram. Umeona amefollow hata mtu mmoja kati ya hao? Hapana. Kwa hiyo sishangai yeye kutokuposti hiyo picha ya mtoto wangu, lakini tukiongelea hawa wengine wana reason zao. Mimi sipendi kumuongelea mtu, unajua eh? Yaani sitaki hata kujiingiza. Mimi nishaamua kwamba mimi nitamfanyia nini Alikiba, mimi nimeamua kumsupport. Sitaki kujiuliza eti Alikiba atanifanyia nini mimi. Labda mimi nipo tu kwa ajili ya kumsupport, sio kwamba yeye yupo kwa ajili ya kunisupport mimi. Mimi namsupport yeye. Umeelewa eh? Na nakumbuka kuna kipindi wakati naanza biashara, nitengeneza tangazo mimi nikamtumia, nikamwambia baba, naomba unipostie ili ni support. Unajua alinijibu. Anambia, you know, mimi siruhusiwi kutangaza kitu cha mtu kwa sasa. Nilimuelewa kwa sababu sometimes anatamani labda kufanya kitu fulani, lakini labda management inambana au mikataba yake lo. Kwa hiyo yani kwa mimi wao kutokuposti, yani nilitamani maybe ingeleta picha nzuri kwa watu ambao wanaona the way mimi najitoa kwao, but yashapita. Sasa hivi tunaangalia maisha mapya, na narudia tena, ninapofanya kitu kuhusu ile familia sitarajii malipo yoyote, kwa sababu unapofanya jambo Kumsaidia mtu ukatarajia malipo alafu usiyapate, unakuja kuumia.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Wajue TV. Asanteni.